Watu wengine jamani, balaa. Yaani mtu kayatibua mambo yake huko, alikuwa anakula tu kwa utaratibu, lakini kwa sababu ya akili zake finyu ndogo, sijui niseme hata kidonge cha nini, ndugu yangu. Leo anakuja eti oh, Moana nenda kanisaidie, Moana nenda kanitetee. Yaani mimi anakuja kunivika mabomu, mi nikagombane na Pati sasa. Ha? Huu msichana vipi? Andika barua, leta tupeleke. Andika. Mimi sitaki kwenda kusimama pale eti natoa maneno kwa sababu yako. Ah, aende bwana, aende anakwendaga huko. Oh, mama, nilikuwa nakutafuta nikuage kwamba anakwenda kazini. Inabidi niende kazini. Chochote utakachokitaka dada atakupatia. Hakuna shida mwanangu, na hapa nilipo angalau sasa nimeanza kuendelea vizuri. Unaniona hata nimepata nguvu. Mwanangu, nakushukuru sana. Kama sio wewe, sijui ni nini kingetokea. Wala usijali mama, hapo pana kinachotakiwa ni lishe bora tu, kitu ambacho kitakupa wewe nguvu na mazoezi kidogo kidogo. Mama, bado hujazeeka hivyo wa kukaa chini kila wakati, bado una nguvu, unaweza kufanya mambo mawili matatu. Haya mama, mimi naona sasa nitoke niende na nitawasiliana na Linda, japo sitaki kero. Nitamjuza kwamba uko kwangu na unaendelea kukaa kwangu. Sawa mama, lakini angalia msiendelee kupigana hii vita mnayopigana. Nyinyi ni ndugu, yule ni mdogo wako. Wakati mwingine anaweza akawa amekosea, ni kweli, lakini tafuta sehemu ya kuweza kumsamehe. Hata mimi nilikuwa namsamehe tu hivyo mama yako. Najua wewe ni dada, vitu vingine vinaweza vikawa vinakukasirisha, lakini jitahidi kusamehe. Yule utamhukumu kwa mengi, kwa sababu bado umri wake uko katika kuhangaika. Kiukweli mama, mimi kuhusiana na Linda wala sina shida naye yoyote. Asiniingilie tu katika mambo yangu, ama aje na ule mdomo wake anaokujaga nao, mimi sitaki. Hapo tutakosana tena, tutakosana mengi tu. Kwa hivyo vitu vingine, mimi sina shida mama, wala muda wa kupigana naye mimi sina muda wa kupigana na mtoto mdogo kiasi kile. Muda wangu niliokuwa nao ni wa kufanya kazi. Hicho ndo kitu cha msingi ambacho kiko katika akili yangu. Hayo mengine Wifi yangu bora umekuja, maanake huku nyumbani tulikuwa tumechoka. Leo huyu msichana kwa kweli naungana na kaka yangu. Hivyo vitu wanavyopika jamani, tunakuwa kama mawakala wa chooni. Hata havikai katika tumbo kwa jinsi ambavyo upishi ulivyopikwa. Hayo marage ukiangalia ni kama vile yanakutolea macho. Marage pulupulu tasatusu. Yaani unatafuna rage linaruka kwenye sikio. Unajua mimi nawashangaa sana. Mnakaa kutwa kucha kuweza kuzungumzia habari za chakula. Ngoja niseme kitu kimoja, kwa sababu wewe na kaka yako huwa hamwendi shamba na wewe uko hapa nyumbani. Kwa nini usiingie jikoni ukapika? Mimi nikaingia jikoni tena nikapika wakati mimi ni mgeni jamani? Uliwahi kuona wapi eti mgeni aingie jikoni apike? Hivi wewe umefundwa na nani? Mimi ni wifi yako, nimekuja nyumbani kwako. Unatakiwa uingie jikoni na kuweza kunipikia. Yaani mimi niingie jikoni tena nikaungue vidole nampikie kakaangu wakati nilikuwa nampikia utoto? Uliwahi kuona nani anafanya mambo haya? Wewe yule ni mume wako, ni kipenzi chako, ni usingizi wako, mnalala mnapumuliana huko, alafu mimi nije nimpikie? Kwani wifi, una shida gani ukiingia hapo jikoni na kupika kama chakula hakijakupendeza? Ukapika hicho kinachokupendeza. Ni kaka yako, mimi kwangu sio usingizi wangu, alinioa zamani na hiyo ndoa ilishaisha kitambo. Tuko tu kama wapita njia, lakini wanaishi sehemu moja. Nadhani umenielewa, sihitaji kujielezea sana. Alafu wifi, huo muda mnaopata wa kwenda wa kunywa pombe, mngekuwa mnafanya hicho mnachokitaka nyinyi ili muweze kusahisha. Mimi siwezi kutoka shamba na kuja kuwapikia, huo ni uongo. Mtakula hivyo hivyo. Yaani wifi ameniacha hapa mimi nikiwa naongea na yeye akaondoka. Makweli huyu mama sasa amekuwa na madharau. Yaani anataka mimi niingie jikoni nikapike, yaani nikatike vidole, niungue vidole eti kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Huyu mume wake mlevi huyu. Siwezi kuingia jikoni, bora nile au matakataka tu. Na kwangu siwezi kurudi.
Hamna chakula cha kutosha kama huku, angalau huku kidogo. Hapa si banduki. Si banduki unitoi.
Mama, hupaswi kukasirika na baba, unamjua tabia zake. Hata umwambie kitu gani, atabaki kuwa tu hivyo alivyo. Huyu mzee kazi yake ni kuja hapa na kuanza kutukasirisha na kisha kuondoka. Mama, unajua daktari alisema kwamba hutakiwi kupata misukosuko. Eh? Mama, Irene anatutunza. Anatutunza kuliko kitu chochote. Tusimwangushe Irene. Achana na baba. Baba huyu anasubiri apate matatizo akimbie tena.
Unajua huyu baba yako na kichwa chake kimekaa kama bunduki ambayo haina shabaha, ananikera sana. Anachojua yeye ni kunywa pombe na lawama za kutosha. Irene amejitahidi mpaka hapa tunapokaa anatulipia kodi, lakini baba yako anachofikiria yeye ni kuweza kupata pesa na wapi atakapokunywa. Huyu mzee hana huruma hata kidogo, hawazi kuhusiana na watoto wake. Yaani ni kama tu hata sitaki kuongea mengi.
Lakini mama, wewe hujamjua baba leo, umemjua baba kitambo. Hupaswi kumsikiliza. Sisi tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Dada ameshapigana, ametupatia kila kitu tunachokitaka. Shemeji naye amekuwa pamoja na dada. Hicho ndo kitu cha kumshukuru Mungu. Wanalea mtoto wao. Hayo baba anayoongea wala hata hayana maana kwa sasa. Mama, ukiendelea kufikiria sana utakuja kuumwa, alafu tutamuingiza tena Irene katika matatizo.
Ni bora arudi huko alipokuwepo mwanangu, kwa sababu akikaa huko alipokuwepo sisi tunakuwepo na amani. Hakuna umuhimu wa yeye kuja hapa na kuja kututusi kila wakati. Sikatai ni baba yenu, lakini anakosa adabu. Anatumia kauli mbaya sana mbele yenu, na wakati mwingine analaani watoto wake mwenyewe ambao amewazaa. Sasa kama yeye mwenyewe anawaombea nyinyi msiweze kufanikiwa, anategemea mfanikiwe kutoka wapi? Hapa inabidi tusimame na Mungu. Huyu baba yako huyu.
Mama, sijui hata unaogopa kitu gani. Hakuna laana yake itakayofika. Anawezaje kumwachia mtu laana mtu ambaye hajamkosea kitu chochote? Yeye ndo amekuwa akitukosea kila wakati. Wacha kuwa na woga mama. Sisi tuko salama tu. Hakuna kitakachotupata.
Hivi wewe unafurahia kabisa namna ambavyo mama anavyokupelekesha? Mama yangu huyu unayemuona, sijui aliugua kichaa akiwa mdogo, mimi sielewi. Unafurahia anavyokupigia kelele? Ah, halafu umekaa mwenyewe eti unauza duka. Kwa kiduka gani? Wewe tokea tumekaa hapa umeona mteja? Halafu unategemea utauza hilo duka mpaka saa ngapi? Wewe ni msichana mrembo, nenda huko mjini katafute kazi. Mume wako kukuacha ama wewe kuachika sio sababu ya wewe kukaa katika kiduka kibovu namna hii.
Jamila mdogo wangu, wewe hujapata shida, huijui shida, hujawahi kuteseka kama nilivyoteseka. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza hata kukupatia huduma. Angalau hapa ndio ninachokifanya mimi mwenyewe sikioni, lakini angalau nina sehemu ya kukaa. Mimi nilikuwa natupiwa vitu nje, nakosa kodi ya kulipa. Kodi hii ndogo kabisa unayojua ya shilingi 30,000, mimi nilikuwa nakosa, sina, naitoa wapi? Lakini angalau sasa hivi nimesitirika hapa.
Sasa kwa taarifa yako, mama ataendelea kukutumia tena, ataendelea kukutumia sana. Mamangu ana tabia hiyo, na anavyokuona hivi ukiwa mpole, nakwambia atakupanda mpaka kwenye nyusi. Mama yangu muone hivyo hivyo, ananinyanyasa mpaka mimi mwenyewe. Mamangu anaweza kanifukuza na wala sijali nilikoelekea wala ninakokaa, na hajaniona muda mrefu. Ndo sembuse utakuwa we mtubaki, atakupelekesha huyu mama. Akija anataka pesa na vitu alivyoweka huku kwenye hiki kibanda umiza amna.
Tena cha kufanya chochote kwa sasa, itabidi tu nivumilie kwa sababu sina pa kukimbilia. Angalau wewe hapa ni kwenu, mimi sina hata mahali pa kupaita kwetu. Eh? Bora nikae tu hapa, wakati nikienda mdogo mdogo, labda yule mume wangu wa kwanza anaweza akanirejea, kwa sababu ni kama hakunifukuza kabisa. Labda naweza nikaongea naye hata kama nikawa ni mke, lakini kukawa na mke mwingine, mimi sijali. Kwa jinsi ambavyo nimepitia shida, niko tayari kuvumilia.
Yaani mtu unafukuzwa kama vile yani huko Gorogota. Hawa watoto hawana adabu hata kidogo jamani. Watoto wanapata pesa, wanashika pesa kidogo, wanaanza kufukuza na mashangazi zao. Mimi sasa hivi nikavua nguo hapa nikatetemeka. Yule mtoto yule hakuna kitu chochote ambacho atakachokifanya katika ulimwengu. Yaani kale katoto kana roho mbaya kama alivyokuwa mama yake. Kama kalivyokuwa mama yake.
Kanafikiri kataishi muda mrefu hapa. Katanyanyasika kama tulivyonyanyasika sisi kwa ume zetu.
Emily, haijalishi kwamba mimi ni baba yako mkubwa, lakini siwezi kukupatia kazi tu. Kila mtu anayeingia katika hii kampuni ambaye ni fresh from school ni lazima ajifunze kuhusiana na kazi. Ni lazima uijue kazi kwanza, ndipo niweze kukupatia kazi. Kwa hiyo itabidi ujitolee kwa hiko kipindi ambacho cha miezi 3 tukiwa tunakuangalia, alafu tutakupangia ni wapi ambapo utakapoelekea.
Ba mkubwa, mimi sina shida kabisa. Najua hizo ndo taratibu za ofisi hii kwa sababu ulishanielekeza hapo awali. Mimi nitajitolea. Nimpangie ni siku gani ambayo unatakiwa kuja ama ni nani ambaye natakiwa nimuone. Ba mkubwa, maisha yamekuwa magumu. Wakati mwingine mimi na mama hadi tunakopa katika maduka, tunashindwa kulipa. Tunaogopa kuja kwako kila wakati ba mkubwa, utatuona kama mzigo. Na ndio maana tunajitahidi hivyo hivyo kupambana na hali zetu. Lakini kiukweli ba mkubwa, hali ni mbaya.
Pole sana binti yangu, lakini huo ndo ukomavu wa maisha na ndo ukomavu wa akili. Unajua katika maisha wakati mwingine usipopitia shida huwezi kuelewa namna ambavyo maisha yanavyokwenda. Usipopitia njaa huwezi kuelewa mtu ambaye asiyekuwa na njaa anakuwaje. Utamdharau, utaona kile ambacho ulichokuwa nacho wewe ni cha kawaida, lakini ukipitia vipindi vyote utajua namna gani ya kuweza kuheshimu kipindi ambacho uko nacho, kwa sababu yuko mtu ambaye anakihitaji na anashindwa kukipata.
Nashukuru ba mkubwa, nimeshapoa. Na kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kipindi ambacho sina kazi. Nimejifunza pia tamaa ya mama yangu. Mama yangu ana tamaa sana. Na wakati mwingine anatamani maisha ambayo sio rahisi kuweza kuyafikia. Ba mkubwa, wakati mwingine imekuwa ikinipa changamoto kwa sababu nashindwa kuelewa ni kipi ambacho nitakachokifanya niweze kumridhisha mama. Ba mkubwa, wakati mwingine natamani kama ungeweza kuongea naye.
Yangu, wewe fanya kile ambacho unakiona ni sahihi, ili mradi tu usimkosee mzazi wako heshima. Lakini pia kwa sababu sisi tuna mawazo ya zamani, ni vizuri tunavyoelekea kwenda ama tunavyokwenda, unaendelea kumweleza mama yako ukweli. Lakini mimi siwezi kutoka na kuziacha kazi zangu kuja kuongea na mama yako kuhusiana na tamaa. Hiyo itakuwa ni kukosa adabu. Yule ni shemeji yangu. Wewe utazungumza naye vile siku zinavyoendelea kwenda. Wewe ni mtoto wake, atakusikia.
Umekaa sana hapa bila kazi yoyote. Pale jikoni kuna takataka. Naomba ukazibebe upeleke kule kwenye jalala lile la mtaa wa pili.
Yaani umetoka huko ulikotoka, umeona usikae kimya, umeamua kuja kunianza kunipigia kelele. Nimetoka huko nilikotoka, mimi ni nyangumi. Sikiliza nikwambie mwana mama, mimi nimeajiriwa kwa kazi ya ulinzi, sio kazi ya ubebaji wa taka. Mimi sio manispaa kwamba nakuja kuokota taka, wala silipwi kwa nikija kubeba hizo taka. Mimi nalipwa kazi ya ulinzi, na ndio maana nimeambiwa nisitoke hapa getini. Sasa wewe hiyo unayonipatia ni kazi gani? Kuna pesa yoyote unanipa? Unipe kwanza.
Yaani unataka mimi nikulipe pesa na bado unakula katika nyumba yangu? Unakuja unakaa unakula na bado tena unataka mimi nikulipe pesa? Wewe mzee, hicho kiburi ulichokuwa nacho, ipo siku utakosa kazi na utaketi hapo. Utakuwa huna mtu wa kuweza kumkimbilia na hakuna mtu ambaye ataweza kukusaidia kwa sababu ya kiburi na jeuri uliokuwa nayo. Nashangaa sana.
Unajua tatizo lenu nyinyi, mlizoea watu vibaya, mlizoea kuwafanyafanya vile mnavyotaka nyinyi. Sasa nisikilize kwa makini. Yule mume wako Frank yule amejua kukukomesha. Hizo takataka nenda kazibebe wewe, peleka huo mtaa wa tatu wakuone, mke wa mdosi unabebana na takataka. Yaani wewe jalala liko hapa, mimi nikabebe takataka nipeleke mtaa wa tatu. He? Kwanza wewe umeshindwa kuzitoa hizo takataka.
Yaani wewe nakwambia utakufa na njaa hapa.
Unambwekea nani? Ni nani ambaye unambwekea kiasi hicho? Tumekutafuta kwa miaka yote na bado tunamtafuta huyo mwenzako Michael. Yuko wapi? Kwa sababu Rino na Michael mlikimbia pamoja. Tunataka kujua yuko wapi.
Sasa unafikiri Michael yuko hapa na mimi? Wewe umemwona Michael hapa pamoja na mimi? Huyo Michael alishakufa kitambo, na nimekuagizia mpaka kaburi lake lilipo. Alafu Michael ndiye ambaye alikuwa anafanya hizo biashara za madawa za kulevya. Mimi mmenifungia hapa tu kwa kunionea. Mimi nilikuwa zangu katika mambo ya ulimaji, ukulima. Nimekuja kukamatwa ni kutoka shambani kwangu kuja hapa.
Hivi Rino, unaniona kama mimi ni mtoto wako? Unajua hii kesi tumeifuatilia kwa muda gani? Tumeifuatilia kwa muda mrefu. Mna kazi ya kuharibu vijana na madawa ya kulevya. Tunapoteza nguvu ya taifa. Kila mtu vitu anavyovifanya ni upumbavu tu. Sasa endelea kukaa huko wakati tunafanya uchunguzi kuhusiana na hicho kifo cha Michael cha uongo, halafu tukusomee hukumu yako, ufungwe mpaka maisha.
Hakuna kithibitisho chochote mtakachokutana nacho, kwa sababu mimi Rino hakuna kitu chochote kibaya nimewahi kukifanya. Mimi Rino ni mkulima tu wa kawaida, huwa nalima huku na kule, nalima matikiti, nikitoka maboga, nikitoka matango, nikitoka malimao. Mimi ni mkulima. Hivyo vitu unavyoniambia hapo, mimi mwenyewe ni vigeni. Sasa mimi niseme kitu kimoja, na mtakaponikuta sina hatia, mtanilipa kwa sababu mmepoteza muda wangu.
Yaani we mzee unajiona kama smart vile, kumbe ni muuni wa zamani. Wewe endelea kukaa hapo, tena nisisikie kelele yako. Nitakupeleka kule chumba cha baridi.